Alama tatu, zimebaki alama tatu nyingine, nazo ni alama tatu ngumu kweli kweli. Kwa hiyo tafsiri ya leo ni kwamba tumefikia 50% ya project yetu ya kuchukua alama 6 Dodoma, kwa maana ya kwamba tumechukua alama 3, bado alama 3 nyingi.
Nimekaa jukwani pale nikaona wanasimba wanasema kwamba Chama ni kama kazaliwa upya, semaji ndio yule yule.
Toa neno kama Chama kazaliwa upya. Chama ukimwangalia work rate yake, yani kiwango chake cha kufanya kazi, ni mtoto wa miaka 16 mithili. Namna ambavyo anakimbia, namna ambavyo anafika kwenye maeneo, namna ambavyo anachezesha timu, namna ambavyo anafanya kila kitu kwa ubora wa hali ya juu kweli kweli. Leo alikuwa anapishana na Ino Loemba namba 8 na namba 10, lakini akawa anavunjikia kwa kibabaje huku, anachukua mali kwa chini huku anaondoka nayo. Amefanya kazi kubwa, lakini amefanya tukio kubwa la kimpira hii leo, na hili nitazungumza naye, mje mfanye naye mahojiano awaeleze kwa nini alifanya tukio lile, ili na nyinyi mfaidi kidogo.
Kabisa.
Unajua Simba timu ya watu. Baada ya kutokea penalti akachukua mpira akaupeleka kwa Rushine De Reuck na akamwa point Rushine piga hiyo penalti, na imeonyesha ni kwa namna gani Chama anawaelewa wachezaji wenzie, anaelewa nani ana kiwango gani, nani ana uwezo gani, nani anaweza akafanya nini, nani alitarajia Rushine angekuwa na uwezo wa kupiga penalti kali namna ile, lakini Chama anajua. Kwa hiyo akachukua mpira moja kwa moja akampelekea Rushine na Rushine akafanya maajabu makubwa. Hiyo ndio dhana nzima ya ukomavu, hiyo ndio dhana nzima ya kuwa kiongozi, na hiyo ndio dhana nzima ya kuwa mzoefu. Una uwezo wa kufanya vitu kwa maslahi ya Simba. Huyo ndio Mwamba Lusaka ambaye amezaliwa Chama, amezaliwa upya hivi sasa, na sisi tunamfaidi Chama. Yaani Chama huyu ambaye mnamuona sasa, kwa wale ambao mlikuwa hamjazaliwa, ndio Chama ambaye alikuja Simba mwaka 2017 2018 akiwa na dirasta fulani hivi. Ndio huyu Chama ambaye tunamuona sasa hivi hapa. Ya kila mechi bado Selemani Mwalimu Gomez amekuwa na huo ubora, kila mechi anafunga, kila mechi anafunga, na kadri anavyofunga ndivyo anavyoongezeka ubora na ndivyo ambavyo confidence yake inaimarika na kuongezeka. Sisi tunao furaha kubwa kwa sababu Mwalimu ndio kinara wetu kwenye eneo la ushambuliaji, na ukiwa na kinara ambaye anaonesha kwa mfano ni proud kwa timu.
Semaji, licha ya hali ya hewa kutokuwa nzuri kwenu, lakini mmecheza mpira mzuri. Hii ni salamu gani ambayo mnapelekea wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao?
Ya mechi inayofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji ambayo tunaamini itakuwa ni ngumu mara 10,000 ya hii ambayo ukiangalia ubora wa Dodoma Jiji na ubora wa Tanzania Prison ni tofauti kubwa. Dodoma wana ubora zaidi ya Tanzania Prison, hata ukiangalia kwenye msimamo inaweza kathibitisha hilo. Kwa hiyo mechi yetu na Dodoma hiyo ni vita mpya kabisa ambayo inajitegemea na inahitaji maandalizi makubwa kweli kweli. Pamoja na hali ya uwanja na kila kitu, lakini tunaamini kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao wana uwezo wa kumudu katika mazingira ya aina yoyote ile. Niliwaambia ama kama sikuambia, lakini mtu kama Anicet Oura miguu yake ni kama ina nta, yaani anapokimbia mpira ni kama umenata kwenye mguu, unamfuata na hawezi kupotea.
Fuata.
Mtu kama Mwamba wa Lusaka hata akicheza katikati ya juu ya bahari bado
Semaji. Bahari tena.
nakwambia ana uwezo wa kutoa pasi accurate na mpira usiyumbe yumbe hata kidogo. Mtu kama Libasse Gueye hata akicheza juu ya matuta ya alizeti bado matuta ya mpunga bado ana uwezo wa kukimbia na mali na akatoa pasi. Mtu kama Ino Loemba hata uwanja ukiwa katika mazingira gani bado ana uwezo wa kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo pamoja na hali ya uwanja na hata mvua kama itanyesha, lakini bado tunaamini vijana wetu wanaweza wakatupa ubora na tukapata matokeo mbele ya Dodoma Jiji.
Kuna namna alama hizi zinawapa hali ya kujiamini kwenda kumkabili Dodoma Jiji.
Absolutely.
Inatupa hali ya kujiamini sana, kwa sababu ya kwanza inaweka hai matumaini yetu ya kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini unapoielekea mechi kubwa na mechi ngumu katika ligi lazima uwe na matokeo mazuri huku matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mpira mzuri, matokeo mazuri ambayo yanaambatana na magoli mazuri, matokeo mazuri ambayo yanaambatana na penalti za halali zinawapa confidence ya kwamba tunaweza tukaenda tukabishana na tukapata matokeo mazuri hata katika mchezo mgumu. Lakini huu ushindi unatengeneza confidence kwa wachezaji pamoja na mashabiki wa Simba Sports.